Chama wa CHADEMA. Nimekuwa nikitambulika hivyo, niko CHADEMA na nitaendelea kuwa CHADEMA. Mimi CHADEMA sio tu nimejikuta nimekuwa mbunge kupitia CHADEMA, mimi nimekuwa ni kiongozi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo mimi nina vinasaba na nitaendelea kuwa CHADEMA.
Mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu aliwahi kusema kwamba nyinyi wabunge 19 ambao mlikuwa wabunge wa viti maalum kupitia CHADEMA ambao mlivuliwa wanachama na Baraza Kuu, ili mpate nafasi ya kuendelea kusalia wanachama, kuna hatua kadhaa aliziainisha inapaswa mzichukue. Kwako pengine umeshaanza kuzifanya.
Kwanza tukubaliane kwamba wanachama wa chama ni unaanzia rohoni. Kadi, vitambulisho ni kitu cha mwisho kabisa. Naamini kuna watu ambao ni wanachama wa CHADEMA ambao hawana kadi. Kwa hiyo mimi nimevuliwa wanachama, sijavuliwa, mimi rohoni kwangu niliamini kwamba mimi bado ni mwanachadema. Lakini kwa yote yaliyotokea, mimi niliandika barua kwa sababu moja kati ya kitu ambacho alikuwa akieleza ni kwamba tuandike barua. Mimi kama Anatropia nakili niliandika barua ambayo nilipeleka kwenye chama. Pamoja na mambo yote, mimi natamani kurudi kwenye chama na chama kikiwa tayari kufanya kazi na mimi niko tayari kuendelea kuwa CHADEMA na kufanya kazi za chama.
Kwenye maombi kuna kukubaliwa ama kukataliwa. Umejiandaa kiasi gani katika hilo?
Mimi siamini kwamba kuna kukataliwa kwa sababu kila chama cha siasa kinataka wanachama. Naamini hata CHADEMA haiwezi kukataa kumsajili mshambuliaji wa kiwango changu. Kwa mimi ninaamini forum ya CHADEMA ni forum sahihi ya kufanyia siasa, lakini na CHADEMA inahitaji watu sahihi.